Majirani zetu wamekuwa ni watu wa amani tokea miaka na miaka. Yaani nikienukia napata Tanzania ni nchi ambayo ina amani. Na wakati wa Magufuli Tanzania imeendelea. Na Magufuli lazima tuambie ukweli kwamba alikuwa akichukua ushauri kwa Kikwete, kwa sababu Kikwete amekuwa rais kabla yeye. Vile vile Mama Samia haezi yeye akaongoza Tanzania akiwa peke yake. Lazima kuna baadhi ya viongozi awete karibu wapeleke Tanzania. Tundu Lissu, mimi nitaka nikwambie kitu bro. Wewe ni kama ndugu yangu, kwa sababu sasa wewe ni kama babangu, wewe ni kama ndugu yangu. Tundu Lissu, Watanzania wanakupenda. Lakini usiseme kwamba Tanzania yote wanakupenda. Wako baadhi wanakupenda na wapo baadhi hawakupendi. Tundu Lissu, wewe unasema wewe ni mzuri. Lakini ukumbuke vile vile hata wakati wa Magufuli ulikuwa ukimkosoa Magufuli, ukamwambia Magufuli ni mbaya. Sasa hii mama ameingia, umekuwa amo ukimpeleka mbio, unamwambia ama ni mbaya. Najua Tundu Lissu lazima tukubaliane. Tundu Lissu lazima tukubaliane, mahali upo hizi habari zikufikie. Wewe nimekwambia ni kama ndugu yangu. Usipeleke nchi ya Tanzania jinsi unavyopeleka. Jua hino ni Afrika. Wewe ukiwa kiongozi wa upinzani, kama kwetu Kenya tunavyojua, kiongozi wa upinzani mkubwa alikuwa ni Raila. Raila hakuna serikali ambayo imekuwa Kenya akakosa kufanya nayo kazi. Serikali zote za Kenya isipokuwa serikali moja tu ya Kenyatta ndio hakufanya nayo kazi. Sasa wewe Tundu Lissu, hata kama ni mpinzani, mbona usifanye kazi na mama?